Katika maisha wapo wanaoamini uchawi na wasioamini. Mahakama ya serikali haiamini kabisa kuhusu zana za nguvu za giza. Plantamedia leo moja kwa moja tumekusogezea tukio la muhanga wa hili tatizo. Inasemekana alikufa akazikwa, ila akachukuliwa kwa mazingara, na haya ndiyo aliyokutana nayo.
Kutokea wewe. Ilikuwaje kuwaje mzee?
Yani story ya inasikitisha sana yani. Kwa sababu 2017 nakumbuka ile watu walikuja kuzika mwili ambao sio yani. Kwa sababu watu walijua nimekufa, kumbe mimi sijafa yani.
Yaani watu walikuwa wanajua kwamba wewe umekufa.
Watu walijua mimi nimekufa yani, si unajua, afu mimi dakika za mwisho kumbe nilikuwa nyuma mlango tu, afu nikapelekwa sehemu mazingira yale siyatambui yani huko.
Sasa ilikuwaje kuwaje na watu walivyojua kwamba umekufa, ule mwili wako waliuzika ama waliuweka wapi? Yani hivyo.
Mimi mwili wangu nilizikwa hadi kaburi, nilivyorudi nikaoneshwa kaburi langu, nililia sana yani.
Walizika mwili wako
Walizika, si unajua, afu mimi dakika za mwisho kumbe nilikaa nyuma mlango tu yani, kwa mji ambao ile siutambui yani, sijui mji gani yani, mji wa wachawi na hisi kitu kama hiko.
ambao utambui.
Siutambui yani huko, yani tulikuwa tunale.
Ngoja kwanza tuanze hapo hapo. Watu walijua wewe umekufa, ukazikwa. Wakati wewe unazikwa ulikuwa wapi sasa? Kwamba watu wanakuzika wewe ulikuwa wapi?
Wakati nakumbuka wakati ule mwili unavotoka ndani, mimi nilikuwa nyuma mlango, ila mimi kusema ile watu kutoka na wanioni, nilipiga sana kelele yani. Ila dakika za mwisho ndo kama hivyo yani. Watu kumbe wanaenda kuzika mgomba tu huko.
Sasa baada ya hapo ilikuwaje kuwaje?
Baada hapo nakumbuka nilichukuliwa nikapeleka katika mji ambao ile siutambui ule mji mpaka sasa hivi yani, sijui mji gani yani. Maana kule tulikuwa tunakuta watu kibao, si unajua. Yaani kule kazi yetu sisi kwa tunafanya tulikuwa tunatoa watu kafara, ni majali ajali tunasababisha sisi, si unajua. Yaani tulikuwa tunatumwa zile kazi zile jau jau yani, si unajua.
Baada ya kufika kwenye huo mji, kitu chako cha kwanza ambacho ulikifanya ukakiona hichi kitu cha ajabu sana, sijawahi kukiona kwenye dunia ya kawaida ambayo nilikuwa naishi mimi.
Cha kwanza kule nilichokiona mimi niliona mazingira kwanza siyatambui. Alafu kuna watu si unajua ni mazombi, si mavampire, si mavampire, si unajua ni watu wale kutishatisha yani. Alafu wao ile kazi yao ilikuwa ile siku ile damu tu mdogo sisi tunafanya kazi yani. Alafu kuna mji tulikuwa tunaujenga yani huko yani. Ilikuwa si mchezo yani, ndugu yangu acha, kwa sababu nakumbuka kuna issue moja tulitumwa, tukawa tumekuja, tukawa tumetumwa kuja kufuata huko damu. Damu, si unajua ile sharti moja tukaambiwaje? Yaani ile mvua si unajua isituguse yani. Yaani ukiona sehemu maji unakwepa. Nakumbuka kuna siku tulienda hadi hotelini. Si unajua nikamwambia wewe vipi kiongozi wangu? Nikamwambia hapa mnakula fresh, ila sheria hapa msigusane na watu mikono. Yaani kitu kile anachotoa mkono, si unajua? Akanakula na una mega unakula, yaani mnapishana mikono. Nakumbuka siku si mchezo yani. Jamaa nakumbuka kuna jamaa aliagiza sahani tatu yani. Kumbe tulikuwa tunakula wote yani. Sio poa.
Bwana. Baada ya hapo sasa kutoka hotelini, na kwanza mliifuata kazi gani hapo hotelini? Ndio kuchukua damu
Kazi yao tulitumwa kwenda kusababisha ajali, tunachukua damu. Ndio kazi yetu kubwa yani.
za binadamu.
Za binadamu ndio tunachukua yani damu ndio tulichotumwa yani. Kwa sababu wanataka sana damu yani. Si unajua tena mambo yao kishirikina, kafara kafara hizo watoto nini hospitali tunaingia kama kawaida tunawalambazia tu yani.
Mtu wa kwanza kumuua, yani unaambiwa huyu muue wewe, au ajali ya kwanza kusababisha wewe ilikuwaje kuwaje yani mpaka ukasababisha hiyo ajali, au ilikuwaje kuwaje mpaka ukamuua huyo mtu?
Huyo mtu yani kwa sababu ajali yangu ya kwanza sababisha ajali, si tunaenda kuchukua damu yani. Kwa sababu sisi tulikuwa na kiongozi wetu atusimamia. Yani ndio alipewa nguvu kule katika huo mji yani tunakuja kuchukua damu yani. Ndio ilikuwa issue yetu yani. Ndio issue kubwa sana. Niona watoto tunabeba hospitali tunaondoka nao yani. Kwa sababu unaweza kuona mtu umekufa kumbe si palele tushachukua vitu vyetu kitambo yani.
Tukio gani tena la ajabu ukiachana na hilo la kuangusha gari na kuwaua watu, tukio gani la ajabu ambalo ushai kulifanya wewe ukaona hili
Nakumbuka hilo tukio lilikuwa siku hiyo, siku watu kupandishwa vyeo. Yaani wale wachawi wanakutana katika huo mji wanapandishwa vyeo. Nakumbuka kuna joka lilikuja na vichwa kama 7 yani. Kikweli hilo joka mimi nilivyoliona nilitetemeka sana yani. Maana hilo joka linatisha, si mchezo. Yaani hilo ndo linapandisha watu vyeo. Ilikuwa sio poa yani. Mimi hilo joka paka leo yani. Da, si mchezo huku da, yani sikwambii ndugu yangu.
lipoje kwanza unaweza ukalielezea?
Joka lina vichwa 7 afu aliishi. Zinga joka la ajabu.
Kichwa saba.
Lina vichwa 7. Ninavyokuambia afu anawaka.
Yani mwenyewe nilivyomuona hofu. Sema kiongozi akasema tulia, si unajua. Yani hapo leo watu wamekuja kupandishwa vyeo, alafu muda huu sisi tushakuja kuchukua zile damu nini huko duniani tumwapelekea wao yani. Yaani huo mji si utambui mpaka dakika hii, yani sijui ipo pande gani, sijui mashariki, sijui magharibi, si mchezo.
Ulivyofika kwanza kwa mara ya kwanza pale, wale wachawi au huyo kiongozi wako uliokutana naye pale alikwambia kitu gani, kwamba wewe umekuja kufanya nini au kitu gani kimewafanya wakuchukue wewe?
Mi kitu walichofanya nichukua, wamesema yani wametokea tu kunitunuku, yani sijui kwa ajili gani. Yani da ni story ndefu yani, mimi mwenyewe sielewi, yani kuta ghafla nipo pale yani. Maana
Nyuma ya kufa wewe na kwenda huko, maisha yako yalikuwaje yani?
maisha yangu ndio hivyo, sinajua tena ujana, sinajua. Yani zile fujo fujo, nakumbuka kuna siku kuna mzee yani nilizingwana naye ni kitu kama hiko. Akaniambia wewe mdogo wewe nitakuonesha. Mimi nikamwambia nifanye kitu chochote yani. Yani nahisi yani itakuwa kama hiko yani kitu kama hiko yani yule mzee yani.
Huyo mzee mpaka leo yupo ama kashaondei?
Huyo mzee nakumbuka kule nilikutana naye. Kule kaniambia umekuja sasa kwenye mji wetu, ngoja tukuoneshe sasa. Maana kwa sababu pale tulipofika tulikuwa wengi, tuligawa katika makundi. Mimi ndo katika kundi hilo kuchukua mili, damu ndio kwa kitengo changu, wengine katika vitengo vingine. Kwa sababu kuna wengine kule wameenda kusomea uchawi, wengine wanapewa uchawi.
Wanasomea uchawi?
Uchawi wanasomea watu. Yaani huko wanasomea, yani huko nakwambia mji wa ajabu. Kuna vitu vya ajabu vinatisha yani huko. Si mchezo. Yaani mimi mpaka kufikia hapa, nashukuru sana Mungu yani.
Ilikuwaje kuwaje sasa ukarudi kwenye mazingira yako ya kawaida, yani mazingira yako ya awali, kuishi kama tunavyoishi sisi hivi, kama leo hivi upo hapa unashikana na watu na nyuma ulikuwa ushikani na watu, au sio?
Yaani kwa sishikani na watu, yani kwa sababu napaka naenda hotelini tunakula watu hatuoni, ila tushikani na watu yani.
Sasa ilikuwaje kuwaje sasa hivi umerudi kwenye hali yako ya ubinadamu?
Sasa mimi kuna brother fulani ndo alinisaidia yani, akaniambia mdogo wangu usijali, si unajua wewe utarudi tuomba dua, si unajua. Yaani si mchezo yani mpaka nimerudi hapa. Mimi nashukuru yani watu hawajaamini yani ninavyokuambia yani.
Siku ya kwanza watu wanakuona walikuwa kwenye hali gani?
Siku ya kwanza waliponiona ni kwa sababu bibi mkubwa alizima nakumbuka. Watu walinikataa na wakasema sio mimi, nikamwambia bwana ndo mimi. Si mchezo, hata ndugu yangu hapa anaelewa yani. Yaani ilikuwa sio poa.
Baada ya hapo sasa watu kujua kwamba wewe haukufa, ulienda sehemu kama hizo, au walichukua hatua gani? Labda walikupeleka kwa waganga au walikupeleka kanisani au msikitini ama vipi?
Da, mi kiukweli nilipelekwa kanisani, nimefanya sana ibada, si unajua omba sana yani. Nimeombewa si mchezo mpaka hapa nilipo yani.
Mpaka sasa hivi kanisani kila Jumapili.
Da, kama kawaida kila Jumapili nahudhuria. Nashukuru Mungu, si unajua ni ndo kila kitu yani.
Huyu ndo mwanao ambaye kabla ya kwenda huko ulikuwa naye yani.
Huyu ndo mwanangu. Sasa alivyorudi mwenyewe kwanza alinikataa, hajaamini yani. Mimi mpaka enda kunionyesha bwana kaburi lako ndo ili hapa. Nililia sana.
Bwana, ngoja kwanza tumsikilize kwanza. Inawezekana ana mengi ya kutuambia kuhusiana na wewe. Bwana vipi kwanza?
Fresh blaza.
Siku ya kwanza unasikia kwamba mwanao karudi, na ulijua kwamba kashakufa na mlimzika, ulikuwa kwenye hali gani?
Yaani kwanza nilijaa na pressure kwanza kwa sababu ya tukio lililotokea mwaka 2017 tulizika na tukamaliza msiba kila kitu yani. Yaani na tushasahau. Unajua bwana binadamu akishakufa katika machoni mwa watu yani akipotea tu basi tena anasahaulika. Lakini siku ya kwanza kumuona nakumbuka ilikuwa 2018 ile mwanzoni baada ya kurudi ile. Tumekaa kijiweni watu tumesikia jamaa amerudi, kwa sababu amerudi jamaa, sisi tukamfuata tukaenda kwao kule. Kufika tukamkuta mama yake kwanza alizimia kwanza. Ndugu analia pale. Kwanza yani lazima ujae na pressure, mtu huyu amekufa afu anarudi lazima hofu kuingie. Lakini ndio hivyo kadi ya siku zilivyoenda tukazoea na wakafanya maombi kidogo afadhali, mpaka sasa hivi tunaishi naye vizuri tu.
Sasa hivi mnaishi naye vizuri au sio? Hakuna kitu chochote cha ajabu ambacho anakifanya unaona huyu mbona kama anataka arudie vile vitu vyake ambavyo katusimulia.
Amna.
Hamna chochote.
Amna chochote kabisa.
Hana itikadi zozote za kichawi labda.
Amna. Yaani kama mwanzo tunaishi vizuri kijiweni hapa tunacheza, yani mpira tunacheza vizuri, haina shida.
Imagine hichi kitu kingekutokea wewe. Ungekuwaje sasa hivi? Yani hichi kitu ndo kimekutokea wewe, chukua hili jambo ndo lako sasa.
Unajua blaza bwana, katika hii dunia hii kuna mambo mengi sana. Huwezi ukajua ni kesho yako. Kama hivi yani yote mipango ya Mungu kweli amechukuliwa, lakini amerudi, tunachoshukuru Mungu.
Sasa hivi mnaishi naye vizuri kabisa.
Kama zamani yani blaza, kama zamani.
Sawa sawa sawa. Bwana, neno moja ama ushauri wa kuwapa watu ambao wanaweza akawa wanafanya majambo ya kuwauzi watu wakubwa, ama ushauri wowote ule ambao unataka kuwapa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Da, mimi kauli yangu moja kwamba siku zote wanakwambia heshima inaanza miguuni inaenda kichwani. Lazima watu ile tuheshimiane, si unajua, yani mkubwa mheshimu nini, usimfanyie ile mambo mengine, maana duniani hapa mambo mengi. Si unajua hapa ndo hivyo mwana ndugu yangu. Maana da, nikikumbuka story bwana da, roho hadi inaniuma yani.
Bwana, mimi naona tuishie hapa mzee wangu. Kesho pia ni siku, na kama una stori yako ambaye unataka ushare na watu ambayo ni ya kweli, hapa hatuchukui stori ambazo za kutunga jamani. Tulishike hilo, hatuchukui stori za kutunga, nachukua stori za kweli kabisa. Kama una stori ya kweli, basi chukua namba zetu ambazo zinapita hapo chini, afikisha sisi tutakufuata popote ulipo, tutapita na stori yako ili watu wapate kujifunza mawili matatu kutoka kwako. Naitwa Yusko, au unaweza kunifollow Instagram, natumia kama Kapaya Mtumbadi.